Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam uhillat lana maitatani wa daman fa amma almaitatani faljarad walhut wa amma damani fakabidu wattihal. Akhrajahu Ahmad wa Ibn Majah wa fihi dha'f. Tunarudia, wa an Ibn Umar radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam uhillat lana maitatani wa damani fa amma almaitatani faljarad walhut wa amma ad-damani falkabidu wattihal. Akhrajahu Ahmad wa Ibn Majah wa fihi dha'f. Naam. Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, nafikiri tumemzungumzia katika hadithi zilizopita kwa nyuma. Ni mtoto wa Umar ibn Khattabi, baba yake ni sahaba na yeye mwenyewe pia ni sahaba. Na Abdullah ibn Umar kama tulivyoeleza kwa nyuma ni katika maswahaba ambao wamepokea hadithi nyingi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo tunazifanyia ibada na kuzifanyia mambo ya kheri katika dini yetu. Imepokelewa kutoka kwa Ibn Umar ya kwamba amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, uhillat lana maitatani wa daman, tumehalalishiwa wafu wawili na damu mbili. Fa amma almaitatani, amma wafu wawili, faljarad walhut, ni nzige na samaki. Wa amma damani falkabidu wattihal, ama damu mbili tulizohalalishiwa kuzila ni ini pamoja na wengu. Akhrajahu Ahmad, hadithi ametoa Imamu Ahmad wa Ibn Majah, wa fihi dha'f, na ndani hadithi hii kuna udhaifu. Uhillat lana maitatani wa daman, tumehalalishiwa kula wafu wawili na damu mbili. Fa amma almaitatani faljarad walhut, ama wafu wawili ni nzige na samaki. Wa amma damani, ama damu mbili tuliohalalishwa kuzila, falkabidu wattihal, ni ini na wengu. Kwa nini hadithi hii imeambiwa wafihi dha'f, kwamba kuna udhaifu? Maana yake haiko katika siha. Wanasema wanazuoni wa hadithi kwamba sababu dhaifi hadha alhadith, sababu ya udhaifu wa hadithi hii, annahu min riwayati Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, ni kwamba hadithi hii inatokana na mapokezi ya bwana mmoja anaitwa Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam an abihi, na yeye amepokea kutoka kwa baba yake, ani Ibn Umar, na baba yake amepokea kutoka kwa Ibn Umar. Waqad qala Ahmad, amesema Imamu Ahmad kwamba Abdurrahman ibn Zaidi hadithuhu munkar. Imamu Ahmad anasema Abdurrahman ibn Zaidi hadithi yake ni munkar, ni katika hadithi mbaya ambazo ni munkar. Tumeelewana eh? Wa idha thabata anna hadha alhadith dha'if, na inapothibitika kuwa hadithi ni dhaifu, fa innahu la yaslu lihtijaj bihi, haifai kuitolea hoja Wala yanfa'u fil istidlali ala al-ahkam, na wala haina manufaa kuitolea dalili katika hukumu. Illa anna maitata samak halalun lihadith, isipokuwa samaki au mfu wa samaki yeye ni halali kupitia hadithi nyingine iliyosema huwa tuhuru ma'uhu alhillu maitatu, tulizungumza katika mwanzo wa mlango. Tumeelewana eh? Samaki au mfu wa samaki anakuwa halali kwa kutolea ushahidi kupitia ile hadithi ya mwanzo aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi twasafiri na tunabeba maji, tunapopatwa na kiu tunakunywa, tunapotaka kuswali tunatia udhu. Je, twaweza kutumia maji ya bahari? Mtume akasema huwa alhillu maitatuhu watuhuru mauhu, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kupitia hadithi ile inatuonyesha kwamba mfu yoyote wa kwenye bahari katika samaki ni halali kuliwa, bila ya kuiangalia hadithi hii ambayo ina udhaifu ndani wake, ambayo wanazuoni wanasema haifai kuitolea ushuhuda na dalili. Wa amma aljarad, ama nzige, fahalalu lihadithi Ibn Abi Aufa, wanakuwa halali nzige kuliwa kupitia hadithi ya Ibn Abi Aufa. Qala, amesema ghazauna ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam saba ghazawat, tulipigana vita pamoja na Mtume kwenye vita saba. Na akulu ma'ahu aljarad, tukawa tunakula nzige. Kwa hiyo hadithi hii ndiyo ambayo inaonyesha usahihi wa uhalali wa nzige bila kuichukulia hadithi ya hii tuliyozungumza nyuma kwa udhaifu uliokuwemo. Wallahu a'lam. Naam. Walkabidu halalun bil ijma', na ini kuliwa ni halali kupitia makubaliano ya wanazuoni. Wa mithlu hatihal, vivyo hivyo wengu kuliwa, wanazuoni wameafikiana wote kwamba ini wengu ni halali kuliwa, kwa sababu al-aslu fil ashya al-hil, asili ya vitu vyote, tumeelewana eh? Ni halali, isipokuwa iliyokuja nasi ikaharamisha, isipokuwa iliyokuja nasi ikaharamisha. Kwa maana hivyo vya halali kuliwa na vya haramu kuliwa vingi ni vipi? Vingi vya halali. Ndiyo maana hakuna vilivyokuja hakuna nasi zilizokuja nyingi kusema hiki ni halali kuliwa, hiki ni halali kuliwa, hiki ni halali kuliwa. Nasi zilizokuja zimekuja zungumzia hiki hakifai kuliwa, hiki hakifai kuliwa. Hurrimat alaykumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir wama uhilla bihi lighairi llah, imekuja kuharamisha. Maana yake ambako hakuna nasi iliyokuja kuharamisha vitu hivyo vitabaki kuwa ni halali kutumiwa na mwanadamu. Tumeelewana eh? Kwa hiyo hakunapo nasi iliyokuja kuharamisha kulila ini, wala hakunapo nasi iliyokuja kuharamisha kula wengu, maadamu aslu al-ashya, kama kaida nilivyosema, qaidatun usuliyya, al-aslu fil ashya al-hil, asili ya vitu vyote ni halali isipokuwa vile ambavyo itakuja nasi kuharamisha.